J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe. Leo
Mwingi wa rehema kanyipa pumzi, naanza kuamka tena leo.
Sawa sawa. Nimekuta zoezi hapa la kupandisha bendera, japokuwa kulikuwa na utata fulani ambao unaendelea. Hii mnaitafsiri vipi hapa wana Simba?
Bendera kama alisema mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chui, ni ishara njema kumunga mwekezaji wetu kafajafajia kama kupandisha bendera leo siku ya Juma, siku ya tarehe 1 ndio siku chama kasaini Yanga amemtambulisha, ndio Simba na siku kupandisha bendera kwa maana tunaanza msimu kwa vizuri, msimu ishara, ndio maana tutazeuzi na kupandisha bendera, ndio maana utakuta kuna picha nyingi sana, ndio kama hivyo.
Kwa nini mmeamua tarehe ya leo? Kulikuwa na siku ambazo zilikuwepo nyuma, inawezekana mkafanya hilo jambo.
Sisi potojiwekea tarehe 1 mwezi wa 7 siku ya Jumatatu mida kama saa 3 saa 4 kasorobo tupandishe bendera yetu tulivyokubaliana hapa, watu wote wana Simba ndio maana utakuta umati wote wanasubiria.
Kama mmekuja kufanya kero kwa wapinzani wenu, hawataki kuiona hapo.
Hamna cha kero, sababu mwenye nyumba ni Simba. Mwenye nyumba ni Simba. Ukoni mzima familia yake mpaka watoto ni Simba mpaka jukuu. Ndio maana katusu wekeni bendera ya Simba na yeye panasubiri kwa hamu kapandisha na mwenyewe mzani atakuwepo kashaiona.
Hapo itakaa kwa muda wote.
Kwa masaa 24 haishushwi. Masaa 24 kama una bendera ya Chadema, Chama cha Mapinduzi ndio kama hivyo.
Yaani haina kushuka na kupanda.
Haina hiyo, haina hiyo.
Bwana, swali linaloendelea sasa hivi unalizungumziaje la kiungo mshambuliaji wenu kusaini upande wa Young Africans? Tunaweza kusema sio wa kwenu kwa sababu mkataba wake ulitamatika siku ya jana.
Chama kwa sababu unasema pale. Sisi tumemtumia, huu ni mwaka wa 6 tumemtumia. Si kama mke. Ushamtuma ushaachana naye. Ndio inatuma, lakini Chama katufanyia mambo mengi, lakini kuna maisha baada ya mpira. Simba wanashinda kimaslahi sababu siku ya Alhamisi wakutana na Mo, wanashinda kimaslahi, anataka hela nyingi, Simba ofa hii hapa, kakata kusaini. Sasa utafanya nini? Yeye kaliga mwenyewe. Yeye ndio Chama kaikataa Simba, sio Simba alimkataa Chama. Yeye ndio kaikataa hela ya Simba. Macha aende, tutamtakia mema. Maisha mapya ya Simba, Yanga Danga Africa, tutamwombea heri, apambane, apate jina, akisha kupambana kucheza timu sababu anakwenda Yanga inacheza, kuna Pacome Aziz Ki, kuna Maxi Nzengeli, kuna Mudathir Yahya, kuna Lydia Ucho. Afanye kazi kubwa sana apate jina. Kama hajafanya jina, kama hajafanya mambo makubwa, hawezi kupata jina sababu hakuta watu wana ufalme wao. Danga Africa ni ngumu sana. Sababu una Mkude katoka Simba kaingia Danga Africa, kacheza mechi mbili Yanga na Mamelodi hapo kwa Mkapa na kule South Africa. Ndio hizo zibakisha Mkude kuingiza mkataba Danga Africa. Kama yeye Chama kama hajapambana siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 Simba na Yanga, kwa hiyo ni ngumu. Kwa tegemee hatapata jina. Akipambana jina atapata. Kama hivyo ni ngumu kuvunja ufalme wa watu kawakuta, sababu unaenda kuacha maisha, unaanza kuacha maisha mapya. Hata kwenye peji yake anaanza vitu vipya. Leo hii Simba washachukua kadi yake ya mafuta, kadi ya bima afya. Kwa ana kwanza kule kadi ya bima afya ana ya watoto wote, nyumba pale pale kule Masaki kashaiacha. Kwa anaanza kuanza maisha mapya ya kuishi Avic Town na ni Kigamboni.
Lakini Mr. John, Chama ni Chama, hakuna somfahamu Chama. Unadhani ufalme wake pale si ni rahisi tu kupata?
Nikwambia wanaokuja kuna Elia Kizumbi, kuna Joshua Montari anacheza national team, hata pale anamona yeye pana meka benchi. Joshua Kizumbi nani? Joshua Montari ana miaka 22, Chama ana miaka 34 mpaka sasa hivi. Chama ana miaka 34, Kizumbi ana miaka 21, anatoka FC Vita. Montari ana miaka 22. Wanakuja watu wachezaji wa maana, ndio maana akachungulia namba atakuwa hana. Ni mechi nyingi kweli. Tangia ange Tanzania ni mechi zinahesabika za Yanga Danga Afrika, ni mechi ya FA 4-1 ndio kaonesha. Ndio kacheza mpira mkubwa baada ya marehemu Zakari Hanspo, Mwenyezi Mungu amrehemu, akamtolea rungu. Sio mpira wako Chama na ukujua. Na kweli ndio ikaja mechi ya mechi ya nusu finali kombe la FA la Azam. Ndio Chama akapambana, tuko uwanja wa Mkapa, ndio Simba akashinda goli 4, akampa sisi Flaga Vieira. Akafunga Flaga akafunga goli la kwanza.
Baada hapo Chama kucheza na mpira, ikija mechi Yanga African aoneshi, yeye anaonekana kwenye international game tu, international game ndio mechi anazotaka yeye. Lakini kuna mechi ya derby anacheza chini ya kiwango sana. Sababu kuna nje maisha, nje baada ya maisha. Chama ni mlevi ndio. Kila mtu anajua. Wazambia wengi sana walevi. Kwa hiyo sasa mambo kwa movement mpaka wachezaji walikuwa katikati hapa mechi ya kufunga goli 5. Semekana naye alikuwepo kwenye mkumbo huo. Yeye Sedo nani karibu wachezaji watano wanahusika na Inonga ili Simba ikae sawa. Wanaanza kwa Sedo kaondoka, ikaja kwa Inonga jana, ikaja Manula. Manula goli 5 alihusika mpaka mechi goli 2 za Prison Morogoro alihusika, ndio Manula ndo akatunyima ubingwa msimu huu uliisha. Manula funga goli 5, sababu Simba hajafunga goli 5 baada ya miaka 68, baada mwaka 1968 Simba ndio Sunderland ndio Simba kafunga goli 5 5 bila Sunderland, sio Simba. Kuitwa Simba ndio kafunga mwaka jana msimu uliisha wa juzi goli 5-1. Haijawahi kutokea sana, viongozi wote walipita mpaka viongozi inauma, mpaka viongozi wa serikali wakina Zungu nani inauma sana. Kwa hiyo aliyesababisha goli 5 ni Manula, Inonga na wachezaji baadhi yao waliondoka, wanahusika. Kwa hata mzee Dalali alikaa naye sana Zanzibar, kafanya mazungumzo sana, ni unataka nini? Kuna goli ngapi? Ni kutufunga goli 5, goli 8 mechi ya tarehe 20. Sasa sitaki ujinga huo. Kwa hiyo inatokea uwanjani, Sedo kakosa magoli ya kijinga jinga, watu kutegemea. Clear mbili, yeye na golikipa Diarra, Chama kakosa goli, Sadio Kanouté naye kakosa goli. Kidogo kaja kufunga goli Freddy. Ndio timu ikacheza mpira, lakini baadaye sisi tulishaingia mfumo wa Yanga kulingana na wachezaji wetu sisi wacheza chini ya kiwango, mechi zingine wanacheza mpira mkubwa, kija mechi ya Yanga African chini ya kiwango. Kwa mimi namtakia heri
Unawaambiaje neno la mwisho wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa?
wana Simba wenzangu. Simba ni nguvu moja, itabakia kuwa Simba tu. Walikuwa wachezaji wengi sana. Wachezaji wengi sana walipita ndani ya Simba. Hapo kipenzi Emmanuel Okwi katumiwa uwanja Bunju, Emmanuel Okwi. Mimi mpaka natoka Okwi mpaka leo hii mimi namtamani sana kurudi Simba. Kwa kiongozi Simba ndio kaifikisha Simba hapa kuwa na uwanja Bunju akiwa mwenyekiti mzee Hassan Dalali. Okwi Zakaanso akasema hela ya Okwi ndio inajenga uwanja Bunju. Na kweli ndio. Sisi tuko Bunju sasa hivi. Mo Arena ni mali Okwi. Ni mali Okwi kuuzwa hela yake, usajili wake kuuzwa nani? Sweden na Etoile Saidi Tunisia Okwi. Kwa mimi Chama ndio katufanyia mambo mengi, lakini amkuti bae fanya mali Okwi. Okwi pana ufalme wake Simba. Okwi na bwana Samata nani? Wote hao ndio wao mpaka sasa Simba iko Bunju. Yeye panacheza shoge mara kutana Msoga nani anatena na Manara. Wana Simba wenzangu, kauli mbiu yangu, tuweni kimya. Narudi hata kasudi nakwambia pale, wana Simba tulieni. Viongozi wako makini, usajili ufanyika ni bora sana. Tulieni. Ndani ya leo kesho utasikia usajili, Simba atamsha wachezaji. Baada hapo tarehe 3 tarehe 4 Simba anaondoka kwenda Ismailia Misri. Wana Simba tulieni, tushikamane, tuwe na nguvu moja. Simba nguvu moja.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana.
Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.